Mimi naitwa Wilfred Bosire, ni mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa matatu. Siku ambazo zimepita hapa karibuni kumekuwa na hali ya kutofuata sheria kwa magari zingine ambazo tunaarifiwa kuwa ni za wakubwa. Kuna gari mbili ambazo katika hii roundabout hizo zikija hazifuati sheria za kuingia ndani, ndio ziingie zikuje kubeba. Zinafanya reverse hapa na zinabeba, na hakuna askari wa trafiki ambaye anaweza iguza wala kuifanyia kitu chochote. Madereva wana nguvu zaidi kuliko askari. Gari zetu kama yangu on Wednesday jana imeshikwa mara mbili. Dereva wangu akashtakiwa akachukua koti mara mbili, sababu nimepinga hii dhuluma ya kutumia nguvu. Kama ni kufanya biashara ya matatu, wacha afanye kama wengine wale. Hakuna mwingine ambaye ako juu ya sheria, kila mtu afuate sheria. Hiyo ndio malilio yetu, sababu askari wa trafiki kuanzia wapi, hata regional commander haezi ongelea kuhusu hiyo gari. Hii ni nchi gani tunayoishi? People are scared, people can't speak it, but you see, some of us, we have to speak it. Whether we are going to be abducted or not, we have to speak, and we want fairness in doing business. Everyone is paying taxes. That's all we want.
Naweza sema hii gari haina PSV na haijafuata hizo masharti na sheria hazijafuatilia. Alafu you can also explain the process that inafanyaga, inakujaga ina block njia.
Gari kuna evidence vile inafanya kazi, kuna video evidence. Hiyo gari inakuja kama jana ilifunga hapa hii barabara yote. Gari ambazo zimejaa haziwezi toka mpaka ijae. Hiyo ni dhuluma ambayo sisi hatuwezi kubaliana. Nyinyi kama waandishi wa habari, ningependa mchunguze hiyo gari kama imepita kiwango ya kufanya kazi ya matatu katika kulingana na sheria za trafiki na NTSA Act. Nyinyi mtajionea wenyewe, mtaangalia, mtajua. Because what we want is justice and fairness in doing business. There is no son of a lesser man or a lesser God. We are done, and we cannot, as transport operators, we cannot hold it anymore. If the president is not addressing this on 7th of this month, that will be on Wednesday, we are going to demonstrate in Nairobi. We are going to block all the roads because we can't accept impunity. We are fighting impunity and no person is above the law. Thank you.
Mi ni Jasper Bosire, mi ni investor wa PSV, route ya number 2, route ya 125.
Labda utatuelezea nini ambacho kinafanyika kwa sasa?
Hapa railways tumekuwa na issue, kuna magari watu wanasema ni za serikali. Gari haina hata jina, haina jina ya sacco. Gari inakuja hapa ina reverse kwa roundabout, askari wanaangalia tu. So unashangaa sisi tunafanya biashara aina gani? Gari ikiingia railways, it takes like 4 hours ndio gari ito. Jioni ukiitisha mtu pesa anakuambia mzee, si uliona tuliingia ndani, gari ikakaa masaa 3, masaa 5. Gari zingine zinakuja zinavasia hapa nje. Na hapa hakuna stage kwa barabara. Gari zote zinafaa kukuja ziingie ndani, zizunguke zitoke.
Maybe hatua gani mnataka ichukuliwe nyinyi kama wanachama katika hii
No, inafaa kuwa level playing field. Huwezi sema gari ni ya serikali. Siwekwe GK basi. Ifanye kazi ya serikali. Atuachie tufanye PSV.
Ni kwa muda ipi?
It has been there like the whole of this year. Eh? Gari hakuna barabara Nairobi haziwezi.